Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Timu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama Vodacom Premier League hatimaye kwa sasa tunaona imechukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo. Kama unaokubali mpira wa ligi kuu nchini Tanzania, yani mpira ile ligi kuu Tanzania VPL, gonga like. Pia tuambie unaikubali ligi kuu kwa asilimia ngapi? Pia tuambie unaikubali timu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi hapo katika session ya comment. Siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji 8 ambao tayari inavyosemekana wametua katika timu ya Simba, na kuna baadhi ya taarifa nyingine zikisema kwamba wachezaji hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wataenda kuongezewa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Unapoambiwa timu hiyo kwa sasa chini ya udhamini wa Mohamed Dewji, basi inajitahidi kusajili wachezaji wazuri kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu mpya, pia katika kombe la FA yani Azam Federation Cup, pia kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na tunaona timu hii kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika na ina mashabiki wengi. Kwa hiyo kutokana na kuwa na mashabiki wengi, basi timu hiyo inajitahidi kuhakikisha kwamba inapata wachezaji wazuri ambao watashinda ili kuhakikisha kwamba timu hiyo haipotezi mashabiki. Na tunaona ni moja kati ya klabu kongwe sana barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake, basi timu hii kwa sasa imehakikisha kwamba inapata sahihi za wachezaji, ikiwa bado usajili haujafunguliwa, lakini tayari kuna baadhi ya wachezaji washasainiwa kwa sababu kuna baadhi ya ligi zimeisha na kuna baadhi ya wachezaji tayari wapo katika process za mwisho za kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Japokuwa klabu ya soka ya Simba ina wachezaji wengi, lakini tunaamini, tulimsikia Haji Manara alisema kwamba klabu yoyote ile lazima itafanya usajili, pia itapunguza wachezaji. Hii ni kutokana na ishu kwamba klabu ili ifanye vizuri, basi kuna baadhi ya sehemu tunaona inabidi zifanywe maboresho, na tunanukuu kwamba tunaona safu ya ushambuliaji wa timu ya soka ya Simba kwa sasa imekuwa butu fulani hivi. Kwa hiyo wanajitahidi kuhakikisha kwamba watapata at least washambuliaji ambao wataenda kusaidiana pale na kina Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Pia katika safu ya mabeki tunaona mabeki wanaotegemewa ni Erasto Nyoni, Kennedy Juma pamoja na Pascal Wawa. Kwa hiyo inabidi apatikane beki mwingine ambaye ataenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba. Vile vile hata katika safu ya viungo basi inabidi wapatikane viungo mahiri ambao wataenda kusaidiana na Jonas Jordan Mkude, Gerson Fraga pamoja na viungo wengine ambao wapo pale Simba. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha klabu hiyo inakuwa na upana mkubwa wa kikosi chake. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuletea orodha ama listi ya majina 8 ambayo wachezaji hao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Moja moja kabisa tukienda kuanza barabara, mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba mchezaji ambaye anahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania hapa si mwingine ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni raia wa Kongo ambaye anacheza klabu ya AS Vita. Nafahamu kwamba kocha wa AS Vita Florent Ibenge amethibitisha kwamba mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 tayari ameshaweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba kwa sasa safu ya viungo inaongozwa na Jonas Gerard Mkude pamoja na Gerson Fraga pia wakina Chama. Lakini kwa upande wa kiungo mkabaji basi tunaona ni moja kati ya viungo ambao wanahitajika sana katika kikosi cha Simba kwa sababu viungo wachezeshaji wapo wengi. Kwa hiyo tunaona Mukoko Tonombe anahitajika vikali na klabu ya soka ya Simba, na kuna tetesi kwamba tayari mchezaji huyu ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba, na kocha wake Florent Ibenge ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba mchezaji huyu anakwenda katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana hiyo basi tunaona Mukoko Tonombe ni moja kati ya kiungo ambaye anakaba, pia ana sifa ya kuwa ni kiungo ambaye anapiga pasi za macho kama alivyo Jonas Gerard Mkude, pia long pass anapiga na ni kiungo ambaye anaweza kuchezea mpira kama alivyo Sharifu Aladin Shibobu, lakini Shibobu yeye amekosa swala la ukabaji. Lakini kwa mchezaji anaofahamika kwa jina Mukoko Tonombe basi anakaba, pia ni mmoja kati ya viungo wa nyumbulifu. Ukiachana na mchezaji huyo basi mchezaji mwingine ambaye inavyosemekana tayari ameshamwaga wino katika klabu ya Soka ya Simba. Na hii tunaweza kusema Mohamed Dewji amethibitisha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Unavyoambiwa Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja kati ya wachezaji wa Uganda ambaye anafanya vizuri sana, na tunamwona mchezaji huyu kwa sasa yupo katika klabu ya El Ittihad ya kule nchini Misri, na kiungo huyu mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni kiungo mshambuliaji ama winga mshambuliaji, basi ni mmoja kati ya viungo ambao inavyofahamika kwamba akiwa na klabu ya soka ya Simba basi anafanya vizuri. Ikumbukwe tuliona Simba ilishiriki ligi ya mabingwa na kufika mpaka hatua ya robo finali kwa msimu wa mwaka 2018 2019, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa hatari katika mashindano hayo alikuwa ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi, ambapo mkataba wake na klabu ya El Ittihad unaisha mwaka 2021, lakini kuna tetesi kwamba tayari ameshaanza kuvunja mkataba na timu hiyo kwa sababu amechezeshwa mechi chache, yani amecheza mechi 14 huku akiwa ameshinda magoli mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo kutokana na mchango wake huo, basi unavyoambiwa Emmanuel Okwi mwenye thamani ya shilingi milioni 632.5, basi kuna tetesi kwamba tayari ameshasaini kutumikia klabu ya soka ya Simba. Na hii tunakuthibitishia kwa sababu tulimuona mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi aliweza kumposti mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Okwi. Pia tulimwona Manara aliulizwa katika kipindi cha Sport Arena kuhusiana na ujio wa Emmanuel Okwi na kusema kwamba watu watulie, mambo mazuri yanakuja, na hii kuthibitisha kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kumwaga wino. Pia tumeona Emmanuel kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaisupport sana klabu ya soka ya Simba. Tumeona Simba ilivyokuwa ikicheza na watani wa jadi Yanga kwa msimu huu katika kombe la Azam Federation Cup, basi aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kila laheri Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona ukaribu basi unathibitisha kwamba mchezaji huyu tayari ameshakuwa mali rasmi ya klabu ya soka ya Simba. Kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe na ndipo mchezaji Emmanuel Arnold Okwi aweze kumwaga wino katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, hapa tunaenda kumwongelea Michael Sarpong. Michael Sarpong ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana raia wa Uganda. Mchezaji huyu hapo awali alihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu alikuwa anacheza katika klabu ya Rayon Sport ya kule nchini Uganda, lakini unavyoambiwa dili hilo lilibuma kutokana na mchezaji huyu kushindwana bei, yani katika suala la manunuzi, kwa sababu mchezaji huyu thamani yake ni shilingi milioni 130 za Kitanzania, lakini klabu ya soka ya Yanga ilikuwa tayari kutoa kiasi cha shilingi milioni 100. Lakini baada ya dili hilo kubuma, unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba ikaingia na kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji huyu ambaye ni mshambuliaji ambaye amefunga magoli 11 katika mechi chache alizocheza katika klabu ya Rayon Sport, na ni mmoja kati ya mastreka ambao wana umri mdogo, ana umri wa miaka 24 na anacheza Rayon Sport, lakini ameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo kutokana na ishu ya corona. Kwa hiyo sasa hivi mchezaji huyo ni mchezaji huru, ambapo ifahamike kwamba inasemekana kwamba klabu ya soka ya Simba tayari imekaa mezani na mchezaji huyu na tayari wameshakubaliana kwamba mchezaji huyu atatua Simba na dau lake kwa sasa ni shilingi milioni 130. Simba wamekubali kutoa na mshahara wake ni kiasi cha shilingi milioni 13 kwa mwezi, ambapo klabu ya soka Simba tunaona kupitia baadhi ya stories zinasema kwamba mchezaji huyu tayari ameshaanza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo unamwambiwa Michael Sarpong naye pia atakuwepo katika safu ya ushambuliaji ya Simba, ambapo kwa sasa inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kuongelea katika safu ya ulinzi, yani beki namba 5 au namba 4. Huyu si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 24 na afahamu kwamba beki huyu anacheza katika klabu ya Coastal ya Tanga. Lakini mchezaji huyu tulionaga hapo awali alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini katika msimu ule wa majira ya joto ya usajili basi issue ikashindikana. Kwa sasa unamwambiwa mchezaji huyo tayari ameshaanza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba. Hii ni baada ya mchezaji huyu dau lake kufikia kiasi cha shilingi milioni 130 na Simba wamekubali kuzitoa fedha hizo kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyu, na pia kuna stories zisema kwamba mchezaji huyu amepewa na zawadi ya gari na klabu ya soka ya Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mchezaji huyu amethibitisha ni kwamba tuliona alikuwa anatakwa vikali na klabu ya soka ya Yanga, lakini aligoma kwenda na kusema kwamba hiyo sio klabu ninayoipenda kuichezea, kwa sababu Yanga walikuwa tayari kutoa fedha milioni 130 na Kumlipa mshahara kama alivyokuwa akitaka, lakini mwisho wa siku akakataa lile dili na kuhamia kwa timu ya soka ya Simba ambapo ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo Mwamnyeto, kutokana na taarifa hizo, basi inavyosemekana kwamba mchezaji huyu tayari ni mali ya Simba. Ukiachana hiyo, basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anafahamika kwa jina la Papi Kabamba Tshishimbi. Papi Kabamba Tshishimbi ni raia wa Kongo ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Yanga na ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 29. Unamwambiwa mchezaji huyu kwa sasa dau lake ni shilingi milioni 114 na anataka mshahara wa milioni 11.5 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Simba. Hii ni kuna tetesi kwamba mchezaji huyu hajasaini mkataba mpya katika klabu yake ya Yanga, na unavyoambiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao inavyosemekana wanataka kwenda kulichezea soka lao katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunamwona Papi Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Tunamwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameleta misukosuko sana katika klabu ya soka Yanga, akiwa ni mmoja kama captain, lakini amekataa kucheza. Kuna baadhi ya mechi huku nyuma kucheza. Hii inaonyesha kwamba mchezaji huyu tayari amepata sehemu pazuri, ndio maana analeta visa visa vya hapa na pale kuhakikisha kwamba anavaa jezi ya Msimbazi. Huyo si mwingine alikuwa ni Papi Kabamba Tshishimbi. Ukiachana na Papi Kabamba Tshishimbi, mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Walter Bwalya ni mshambuliaji wa katikati anayetokea katika nchi ya Zambia. Fahamu kwamba mchezaji huyu ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Katika usajili uliopita wa mazingira kiangazi, tuliona mchezaji huyu alihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande wa Walter Bwalya basi dili likabuma na akaamua kukimbilia El Gouna ya kule Misri, na ambapo mchezaji huyu ifahamike kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 24, na tunaona klabu ya soka ya Simba basi ni moja kati ya klabu ambayo kama usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Saraponji utashindikana, basi wameamua kumtupia macho mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya ambaye ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana, na inavyosemekana kwamba anaweza akafaa kucheza katika klabu ya soka Simba kutokana na umahiri wake wa kushinda. Basi mchezaji huyu anaweza akawa ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana atakaenda kusaidia kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba target yao kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya, basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, huu si mwingine ni Justin Shonga. Justin Shonga ni mmoja kati ya raia wa Zambia ambaye anacheza katika klabu ya Orlando Pirates na ni kijana mdogo tu akiwa na umri wa miaka 23, lakini mchezaji huyu ndiye mchezaji ambaye inasemekana kwamba ana thamani kubwa sana katika wachezaji ambao watasajiliwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mchezaji huyu dau lake ni shilingi milioni 800 za Kitanzania. Kwa hiyo kutokana na hiyo basi tunaona Simba kupitia mchezaji huyu basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo mshambuliaji huyu ni mdogo. Kingine katika klabu ya Orlando Pirates hapati nafasi sana ya kucheza, lakini anajua kwa sababu ya mchezaji anayecheza naye pale katika klabu ya Orlando Pirates ni mzuri, yani sawasawa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Firmino aende Liverpool, aende pale Barcelona akampumzishe Lionel Messi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Firmino atabaki kuwa na thamani, lakini Messi still atapata nafasi. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga ni mmoja kati ya wachezaji ambao hapati nafasi sana katika kikosi cha pale katika Orlando Pirates South Africa, lakini unavyoambiwa mchezaji huyu tayari amemwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, na unavyoambiwa mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Justin Shonga basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua sana kushinda na ni goal targeter, yani anaweza kuscore vizuri kwa kichwa, kwa miguu yote miwili, ana nguvu. Basi unavyoambiwa Justin Shonga kwa mwezi mshahara wake shilingi milioni 31 za Kitanzania. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji huyu usajili tu utakapofunguliwa, basi anaweza akawa ndiye mchezaji wa kwanza kuvaa jezi ya Msimbazi akiwa amesajiliwa. Basi ukiachana na mchezaji Justin Shonga, mchezaji wa mwisho ambaye atakuwa ni mchezaji wa Simba ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Tukitaja jina la Bernard Morrison kwa upande wa watani wa jadi wa Yanga, kwa upande wa Simba basi wanajisikia vibaya sana, lakini ukiachana issue hiyo kwamba ni mambo ya mpira. Mchezaji huyu alivyokuja hapa Tanzania inavyosemekana kwamba alionekana kama hatofaa, lakini basi ligi imemkubali. Akiwa na klabu ya soka Yanga, mchezaji huyu ameweza kufanya makubwa sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa ya kutembea juu ya mipira, yani anaweza kufanya sprinting akiwa kasimama juu ya mpira. Kwa hiyo ukiachana issue hiyo basi ni kwamba Mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hii imempelekea mchezaji huyu kuleta mgogoro katika klabu yake ya soka ya Yanga, kwa sababu tumeona ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa ni msumbufu sana. Kama tulishuhudia ile Kariakoo Derby ya ligi ya FA ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, basi mchezaji huyu aliweza kufanyiwa sabu na kutoka moja kwa moja akakimbia, yani akakimbia nje ya uwanja, hakuweza kusafiri na basi la timu. Lakini kutokana na hiyo basi tuna mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wasumbufu sana kwa sababu ya dili la kwenda Simba. Na unavyoambiwa Simba tayari wameshampa baadhi ya fedha ambazo kuna stories zilizukazuka hapa na pale zimeonyesha kwamba mchezaji huyu tayari ni mali ya Simba. Lakini zote ni story ambazo tumekuletea kuhusiana na Bernard Morrison ambaye yeye mwenyewe amekiri na kusema kwamba anataka kutafuta timu kubwa ambayo itashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ambayo kubwa sana Simba. Kwa hiyo Morrison naye anaweza kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watajiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini all in all basi ni kwamba tumekuletea habari hii exclusive kuhusiana na wachezaji ambao tukifungua dirisha la usajili basi tunaweza tukawaona wachezaji hao wakajiunga na Simba. Tudondoshe maoni yako katika wachezaji wote hawa, ni mchezaji yupi anastahili kuchezea Simba na yupi astahili kuchezea Simba? Na wewe katika section ya maoni hapo unatamani mchezaji gani awe wa kwanza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba? Je, ni Morrison? Tuambie. Je, ni Papy Kabamba Tshishimbi ama Walter Bwalya ama Justin Shonga ama Bakari Nondo Mwamnyeto ama Mukoko Tonombe ama Emmanuel Okwi? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, nachokusitu ni usubscribe. Bye bye.